Yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Raila anasema kuwa anafuata mkondo wa sheria katika kutafuta haki. Shadrack Kareria anatufungulia taarifa zetu.
Matokeo ya kura za urais yaonekana kumkereketa mwaniaji urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga.
What we saw yesterday was a travesty and a blatant disregard of the Constitution and the laws of Kenya by Mr. Chebukati and the minority of IEBC commissioners.
Akizungumza kwenye ukumbi wa KICC jijini Nairobi na wanahabari, Odinga alisema kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati hakuwahusisha makamishna wa tume hiyo katika shughuli nzima ya kujumuisha matokeo ya kura.
I and Azimio la Umoja One Kenya and the nation at large were shocked yesterday to learn that Mr. Chebukati alone decided to pronounce himself on the supposed winner of the 2022 presidential elections.
Odinga alidai kuwa Chebukati alikataa kufanya majadiliano na makamishna wa IEBC ili kubaini uhalali wa matokeo ya kura.
Barely 2 hours before his announcement, Mr. Chebukati called a meeting of the IEBC and revealed to them the different results he was going to announce. 4 of the 7 protested Mr. Chebukati's actions. But Mr. Chebukati, whose mind appeared made up, did not entertain any discussion of the results, precipitating a walkout by majority of the commissioners, who promptly denounced the results at a press conference.
Odinga aliyakataa matokeo ya uchaguzi huo huku akisema kuwa ataelekea mahakamani kutafuta haki.
Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati.
Odinga aidha alipuuzilia mbali ushindi wa William Ruto ambaye alitajwa kuwa mshindi wa uchaguzi huo.
In our view, there is neither a legally and validly declared winner nor a president-elect.
Kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesema kuwa ataelekea mahakamani kuyapinga matokeo ya urais. Odinga amesema kuwa kulikuwepo na ukosefu wa mawasiliano kati ya mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wengine. Odinga amesema kuwa ataelekea mahakamani ili kupata msaada kutoka kwa mahakama kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotolewa hapo jana. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka majengo ya KICC jijini Nairobi, naitwa Shadrack.